Mi kwangu inawezekana toka nifike nina miaka kama michache Arusha, kama mitano, naona kabisa kama ili kongamano Haleluya! Mimi kwa miaka hii niliyokaa nimeona idadi ya mahudhurio makubwa sana awamu hii, na naamini Mungu ametoa neema kubwa sana awamu hii. Mungu awabariki. Shikamaneni na watumishi wa Mungu hao viongozi wetu wa jimbo wazuri kabisa ambao tumewapata awamu hii nyingine tena. Basi kwa majina mimi naitwa Jacobo Agrey Mwakisambwe, ni mchungaji, niko pale Kisongo, eneo linaitwa Ematasia, lakini pia ni mkurugenzi wa idara ya CGM wa okay, sorry, CGM tena niko CGM na kaupango pango ka CGM tena. Ni mkurugenzi wa idara ya Kuski, kusifu na kuabudu. Wangapi wanaifahamu Kuski? Wana Kuski tupo? Wana Kuski tupo? Sitaki tuongee kauli mbiu, tuko kwenye idara nyingine, lakini hizi ni idara pacha zinafanya kazi pamoja, na ilikuwa niwepo na mimi toka siku ya kwanza, lakini majukumu yalikuwa mengi. Leo nikasema tu iwe iwavyo, vyovyote vile nitaenda tu, angalau hata kama ni siku ya mwisho. Kwa hiyo mimi nimefurahia kuwepo hapa. Naomba mkurugenzi tumie nafasi hii kidogo kutangaza Kuski tuna jambo pia. Najua wana Kuski ni hawa hawa pia, ndio maana tumesema hii ni idara pacha. Kuski tuna jambo mwezi wa 8 tarehe 3 mpaka tarehe 7 tuna kongamano la kitaifa la uimbaji ambalo tutafanyia hapo Sinoni hapo Sayuni kwa katibu wetu mkuu, tarehe 3 mpaka tarehe 7 mwezi wa 8, na ni kongamano la kitaifa. Mikoa mingi ya huko yote itakuja hapa Arusha, na sisi ndio wenyeji wa hilo kongamano. Kwa hiyo bila shaka kwaya nyingi zimepata nani barua zao hapa na waimbaji binafsi. Kesho tuna kikao. Niombe tu kwa nafasi, kwa sababu nimepewa, huenda sitapata tena. Kama kuna kiongozi naomba tu asimame kwenye kwaya yote ile, praise team, kama kuna kiongozi asimame tu. Unatoka kwenye kwaya, kiongozi wa kwaya au kiongozi wa praise, naomba simama tu kidogo. Asante viongozi, asante sana. Sasa nyie watumishi wa Mungu, kama Mungu anawapa neema, niwaombe, kesho tuna kikao, na hiki ni kikao kwa ajili ya kujiandaa na kupokea wageni kitaifa. Tutafanya kesho saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 pale maili 6 kwa mchungaji wetu Pascal. Kesho Jumamosi, na ni kikao cha pili baada ya kufanya kikao mwezi uliopita. Kwa hiki kwa ajili ya kuandaa kupokea ugeni kitaifa. Hivyo basi naomba nichukulie kimzigo, hata kama utakuwa umechoka sana wewe, basi mjulishe kiongozi mwenzio wasikose kesho. Na kesho tunaenda kuunda kamati ya kupokea uongozi wa kitaifa. Kwa hiyo ninaamini kabisa mtakuwa mawakili wazuri, hata wengine ambao viongozi hawapo hapa, basi makanisa mengine wawakilishi, mtujulishie viongozi kwamba kesho nendeni, kuna jambo zuri la Kuski la kupanga mipango kwa habari ya kupokea uongozi wa kitaifa. Baada ya kusema hayo, naomba mkae watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Wale washirika wanaotoka kwa askofu wangu Kabese, nimejisahau kumpa barua hapa mpo. Natoka kwa askofu Kabese. Nimejikuta ule upako na mimi umenichanganya wakati anahubiri mpaka amemaliza anaondoka, mimi hata sijaelewa. Yuko wapi anatoka kwa Kabese? Utaniona basi nikupe barua sasa.
Amen. Basi mshangilie Bwana kwa kiongozi. Sasa kwa sababu katibu wangu amesharejea, ofisi yangu tayari wapo, lakini pia niweze kumtambulisha kiongozi wa kitaifa ambaye yupo katikati yetu, ni kiongozi wa CGMSF. Tangu jana amekuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo nimpe nafasi hii ili kwamba atakapokuja katibu wa jimbo ambaye ni mgeni wetu rasmi, moja kwa moja nikimwachia madhabahu hii anapeleka mpaka na kwenda kutufungia. Bwana asifiwe sana. Karibu mtumishi wa Bwana. Bwana makofi mengi kwa ajili ya Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Na furahi tena tumepata nafasi hii, nafasi muhimu, na hasa hii nafasi yangu ya kuagana na ninyi. Leo jioni nitakuwa narudi Bunda. Nafurahi kwa ushirikiano mzuri, asante kwa sababu ya viongozi, uongozi wa jimbo na C.G.M. Nimejifunza mambo mengi, japo kuna mambo tunatofautiana. Kwetu kwenye kanda la C.G.M wachungaji wanakuwa wengi wanashiriki mafundisho ya C.G.M. Kwa hiyo kwa ninyi naona wachungaji hawahudhurii sana, lakini mnaweza mkajitahidi kuambia, kwa sababu kuna wachungaji wengine ni vijana. Ile ni kambi yao, hata kama mtu amekuwa mchungaji bado ile ni kambi yake, lakini hata kama sio amekuwa mchungaji bado kuna mambo mbalimbali ya kujifunza kwa faida ya kufundisha vijana wake pale kanisani. Kwa sababu katibu wa jimbo huyo ataendelea kusaidia. Lakini mlichotuzidi Arusha, vijana wakubwa wakubwa ni wengi kwa kweli, naweza kusema ni very lucky. Kuna maeneo mengi ambayo vijana wa C.G.M sasa wamebaki tudogo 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 kweli, tu sekondari form 1 form 1 wengi sana, lakini Arusha mna neema kwa sababu bado mna vijana wengi wakubwa kwenye kambi hii. Haleluya. Na hii ni heshima, wale viongozi wanaozunguka maeneo mbalimbali ili mtaifahamu. Kwa kweli kuna maeneo ni kama mna changamoto sana, kuna vijana wadogo wadogo sana ambao mada nyingine wahubiri wanashindwa kuzieleza, yaani wale wanaona kama vijana hawatawezea zile mada, lakini kwa kweli Arusha unajisikia vizuri kwa sababu na watu kabisa malengwa ambao kwa kweli mada yoyote ni halali yao, wanaweza kuipokea. Kwa hiyo mimi nataka niwashukuru, nashukuru uongozi wa jimbo, uongozi wa C.G.M kwa mwaliko, nimefurahi kwa nafasi. Nawashukuru vijana kwa sababu wamenisikiliza, na Mungu wa mbinguni awabariki. Panapo majaliwa tutaonana. Barikiwe na Yesu.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Tena kwa Bwana makofi ya shangwe. Wakati huu basi niweze pia kumkaribisha sasa mtunza hazina wangu awasalimie kwa wakati huu. Karibu. Bwana makofi mengi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Nawapenda. Mungu awabariki sana. Nashukuru mno kwa jinsi ambavyo mmejitoa kuhudhuria katika kambi hili, maana mngeacha kuja tukawepo wanne hapa ingekuwa sio vizuri. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kuja kwenye kambi, tunawapenda. Mungu awabariki sana pia kwa kutoa michango kufanikisha kambi, na kambi limefanikiwa. Mungu awabariki sana. Amina. Kabla sijasahau, napenda pia kushukuru kwa sababu ya zawadi ambayo umetupa. Mungu ajaze mifuko yenu, awape afya njema. Amina.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Tumkaribishe katibu wakati huu. Karibu mtumishi wa Bwana, mpeni Bwana makofi mengi. Shangilie tena Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio katibu wa C.G.M jimbo letu la Arusha Magharibi kwa sasa, na majina yangu naitwa Severin Elias. Ni Mchaga aliyeokoka, anampenda Yesu sana, na niko Sinoni pale ndio nakuabudu. Mimi ni mshirika pale, mzee wa kanisa. Amen. Tunashukuru kwamba kwa ushirikiano wenu kwenye kongamano letu, kwa mwitikio wenu, ndio maana tumekuwa na idadi hii nzuri, na tuendelee, viongozi tuendelee kuhamasisha. Wewe kijana ambao umekuja leo, endelea kumhamasisha mwenzako kule kanisani, unapokutana naye popote, kwamba twende kwenye kongamano la kanda sasa, na ukamweleza uzuri wa kongamano, utapata idadi kubwa na Mungu wetu ataendelea kutukuzwa. Amen. Lakini jambo karibiana la mwisho ni yale masomo, naendelea kusisitiza kwamba yale mafundisho tuliyopata mahali hapa Tujitahidi kuyafanyia kazi pale kwenye makanisa yetu ya mahali pamoja. Hiyo itakuwa ni faida kubwa sana, na watumishi wa Mungu, wachungaji watajua kabisa kwamba kumbe hao vijana wameenda kupata faida kule walikoenda. Mwisho niseme asante kwa ajili ya zawadi ambayo umetupa. Namshukuru Mungu sana, tumepokea kwa shukrani kubwa. Nilipokuwa na tafakari hapa, maana mimi ndio katibu na ratibu kila jambo, kwamba kwa kweli kwenye kongamano letu tumekuwa na mambo mengi, tumekuwa na michango mingi, watu wengine wamekuja na hali ambazo sio nzuri sana, kasema basi, lakini naona pia mmefanya kututegemeza, mmetupa zawadi. Kwa kweli Mungu awabariki na aongeze, awazidishe maradufu. Amen. Mwisho, tupelekeni salamu kule makanisani kwenu kwamba viongozi wa C.G.M wanawapenda, wanawasalimia, tuko pamoja na ninyi, tuko pamoja na wachungaji. Mungu awabariki.
Shangilie Bwana kwa makofi. Kwa Bwana makofi mengi tena. Wakati sasa basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu makamu wangu, naye aweze kusalimia pia na kutupa neno la hai kwamba tunaagana leo tena. Amen.
Haleluya. Najua sauti zimepungua kwa sababu watu kama kidogo kuna lakini zisipungue. Na viongozi wetu hapa, hebu tutieni moyo. Jamani, mimi naitwa Mchungaji Haule, natokea Namanga pale boda, na nimefurahi sana kuona hizi sura, lakini pengine ningekuomba ile kongamano la kitaifa, wenzetu wengine nisiwataje, wanakusanyika kwa wingi. Hebu naomba sisi wa Arusha safari hii tufunike pale kabisa, yani tufunike angalau kusitokee jambo. Natamani tuwe wengi, hata ambao hawajaja wafike. Binafsi nawashukuru, yaani sikutegemea kama ili koti langu lingepokea bahasha. Mkurugenzi, asante sana pia. Mkurugenzi wangu bwana, yeye anatabasamu. Unaona anatabasamu. Nimepokea bahasha, najua hii bahasha umeitoa kwa upendo. Zawadi nimepokea, nikifika nyumbani nifungue, niangalie, alafu nimbariki Mungu na nikubariki na wewe. Bwana akubariki sana. Naomba ufikishe salamu kanisani, sema kuna mchungaji mmoja yuko Namanga anaitwa Haule, anawasalimia. Alafu fikisha salamu kwa wazazi wako. Sisi binafsi tunawashukuru sana kwa kuruhusu kuwepo hapa. Najua wengine mlikuwa hamna nauli, mlipewa na wazazi. Wamwambie mshukuru ili tarehe ile inayofuata ya mwezi wa wangapi? Wangapi? Ili asikunyime nauli, tuwe pamoja pale. Na mkurugenzi wetu huyu anatuongoza na kutabasamu kwake huko huko kumuona. Hebu mkurugenzi wapungie kidogo bwana watoto wako. Ai! Ai! Mbarikiwe sana. Nashukuru pia ofisi yangu na mkurugenzi wangu. Namshukuru pia katibu wangu pale. Naona anatabasamu sana. Tunamuona alivyo eh? Alafu aseme jina la mwisho, anasema mangapi? Na mtunza hazina wetu amekusaidia. Hata tukimaliza hapa naamini hutaenda na njaa nyumbani. Mambo yatakaa vizuri. Barikiwe.
Amen. Hebu mpe Bwana makofi sasa. Sasa ikiwa kwamba itifaki imezingatiwa, ni shukuru sasa ofisi yetu ya jimbo. Kwa kweli wamekuwa nyuma yetu katika jambo hili, hawajatuacha, wamekuwa pamoja na sisi mguu kwa mguu, na kweli tunasema kwamba tumewafurahia na tunafanya kazi kwa niaba yao. Ukituona tunakimbia, tunakimbia kwa ajili yao. Na kuna jambo moja hilo la kambi sasa kwa ajili ya kanda, tumeshazungumza tukasema kwenye jimbo letu tangu sasa tunapoondoka hapa, kama unahitaji ili kwamba tuonyeshe umoja wetu kwenye lile kongamano, kusanya kwa yule mtunza hazina wako wa kanisa la mahala pamoja shilingi 10,000 ya tisheti. Tutavaa tisheti Na wote tunavaa na ofisi tunavaa t-shirt kwenye lile kongamano. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Aha, lakini pia lile kongamano ukawe mshawishi mkubwa kuhakikisha kwamba unamshawishi kijana wa pale kanisani ambaye hayupo. Yaani nahitaji lile kanisa la Sinoni sisi tulifunike lote, tuonekane sisi ndio tumejaa, na ndio siri ambayo itawafanya hata na viongozi wetu kama yule kiongozi mkuu ambaye tunakwenda kufanya kongamano pale aone kwamba kweli C.G.M jimbo la Arusha Magharibi kwenye jimbo lake imeamka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utaona jinsi ambavyo atakavyokuwa anajitoa kuhakikisha kwamba anategemeza mkutano. Kwenye ule mkutano wa kina mama wa kanda aliahidi, akasema mwakani anachinja ng'ombe. Kama anachinja kwa wamama, kwetu ndiye ataacha kuchinja, atachinja. Kwa lazima na sisi tumtie moyo tunapofanya makongamano, kwa sababu kule taifa na yeye kwamba ataonekana kwamba watu wake ni watiifu na wanaitenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katibu wetu, masomo hapa yamefundishwa. Yamefundishwa masomo ya uzalendo kwa kijana ndani ya kanisa lake, yamefundishwa masomo ya uchumba, uchumi umefundishwa na utoaji umefundishwa. Somo lingine Roho Mtakatifu, uchumi. Na sasa tunapoondoka tungetamani ungeenda kuchochea kile ambacho sasa umekipokea na idhihirike. Bwana asifiwe sana. Lakini katibu wetu tumesema hivi na lazima utupe mrejesho. Sasa sizungumzi kama katibu, nazungumza kama mchungaji wa kanisa la mahala pamoja, kwamba siku ya Jumapili tupe majina ya wale watu watakaowahi kanisani kuhakikisha kwamba wanaomba pamoja na wewe. Maana tumezungumza na tumekubaliana kwamba watawahi, na si tu kwamba ni katibu wetu pamoja na mkurugenzi makamu tumeshapeana huo utaratibu. Sasa ionyeshe kwamba kweli kuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwamba tusifanye mambo ambayo wakati mwingine tunashindwa kueleweka. Lakini jambo lingine tumezungumza swala la kutegemeza. Swala la kutegemeza. Tunapoondoka tuweke mipango na mikakati ya kuhakikisha kwamba tunawategemeza wachungaji wetu, hata kama mko wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na siku mnategemeza, mnatakiwa mtuite. Mtuite ili kwamba tutegemeze wote kwa pamoja. Ni baraka. Unatuambia tarehe fulani, natupa tu muda, tutampanga kiongozi wetu, atakuja na atakuja atategemeza pamoja na ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoondoka hapa tukawe watendaji, maana Mungu anahitaji yale ambayo tumeyafanya kwamba tukayatendee kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho ni kabla sijamkaribisha mgeni wetu rasmi, ni washukuru watumishi wa Mungu. Hakika mmejitokeza. Sema amen. Sema amina kubwa. Na nafikiri kwamba tumezungumza kwamba usidharau mwanzo mdogo. Mwanzo mdogo ndio itakayeleta nini? Mafanikio makubwa. Kama tumeanza kwa hali hii, kuna mambo makubwa yanayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jipongeze sasa hapo kwamba tumefanya vizuri. Jipongeze mtu wa Mungu. Lakini pia tumefanya mtihani na kila mtu amefanya vizuri. Hatuna mtu aliyepata sifuri. Haleluya. Haleluya. Lakini nitoe angalizo kwamba ni vyema mnapoletewa taarifa kwamba tunajifunza kitabu fulani, basi tuanze kusoma hicho hicho kitabu, maana maswali hayatatoka nje na nini na kile kitabu. Sasa basi kila mtu ahakikishe kwamba kama hauna kile kitini ambacho tunakisoma cha kitabu cha Waebrania, Nunua, katibu anazo, ili kwamba tunapokutana mwezi wa 9 kuanzia tarehe 7 ukifanya mtihani wa jimbo letu tushike zile namba 10 bora. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Hapa ni kwamba tunajiandaa, maana hapa hakuna ushindani, lakini kule kanda kuna ushindani kwamba namba 1 ametoka kwenye jimbo gani. Tuko pamoja wana wa Mungu. Kwa hiyo tujiandae, tusome, kwa sababu sasa tutakwenda kuwa na mtihani kwenye ile kongamano la kanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho, kama nilivyokuwa nimekwisha kushukuru, na kama kutakuwa na jambo ambalo nitakuwa nimeliacha, basi nafikiri kwamba katibu baadaye atapata nafasi mwishoni, anaweza akatamka mwishoni, lakini kwa sasa nahitaji tu kwamba nimalize nikiomba kwamba ofisi yetu kwa wakuu wetu kwamba jambo hili tunalihitaji, mtusaidie kama alivyozungumza mtumishi wa Mungu, mkurugenzi wa CGMSF kitaifa, kwamba tunaomba wachungaji waone umuhimu wa idara hii. Tunaomba wachungaji waone umuhimu wa idara hii. Sihitaji nizungumze mambo mengi, maana kwenye hotuba yangu nilizungumza mbele ya askofu, na askofu ninajua kwamba ni mtu mtendaji na hilo jambo amelichukua, ila nahitaji tu kwamba niweke msisitizo ili kwamba mgeni wetu rasmi afikishe kwenye ofisi, ili kwamba jambo hili liwekwe bayana na liwe wazi, ili kwamba tunapotembea tuwakute wa vijana makanisani ambao umri wao unastahili kuwepo ndani ya CGM. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho sasa, ili kwamba niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu, ni kwamba hapa nitakwenda nitaomba moja kwa moja kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, lakini baada ya kuomba atakapokuwa amekuja sasa akasimama, nahitaji kwamba nisirudi tena nyuma. Tutakabidhi wale waliofanya mtihani kuanzia namba 1 kwenye madarasa yale tofauti, namba 1 mpaka namba 5, tumewaandalia zawadi. Sema amina kubwa. Na ninachoamini, na maana kuna wengine hawakupata makaratasi yao, si ndio? Kama hujapata karatasi yako, maana yake tulizuia ili tuweze kukutaja hapa upokee zawadi yako. Kwa hiyo naomba kwa heshima kabisa tuweze kusimama, na baada ya kusimama nitaomba na mtumishi wa Mungu atakuja na atakabidhi hizi zawadi kwako kwa siku hii ya leo kama mgeni wetu rasmi ambaye tunaye kwenye kongamano letu. Hebu funika macho niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Yesu tunakushukuru, Yesu tunakubariki. Tangu mwanzo siku ya Jumatatu tumeona mkono wako Bwana ukianza pamoja na sisi. Asante kwa sababu Bwana haujatuacha, umekuwa nasi siku zote. Mungu, tumekuthibitisha kwa walimu waliosimama mbele yetu na kutufundisha. E Bwana Mungu wetu na Baba yetu, tunajua kwamba Bwana hata siku ya leo tunakwenda kuondoka. Bwana Yesu, simama pamoja nasi tukayatende yale ambayo umeyakusudia. E Mungu mfalme mwema, katika siku hii ya leo Bwana, ninamleta mtumishi wako mbele zako wakati huu kwa ajili ya kwenda kutufungia kambi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa mambo yote, maana Bwana majeshi hakika umefanya. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye Bwana atakwenda kusimama pamoja na mtumishi wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, amen. Mshangilie Bwana wakati anapokuja. Mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi tena. Basi naomba uketi, naomba uketi, utasimama baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi niungane na ofisi yangu kushukuru kwa jinsi ambavyo umetutegemeza. Unajua ukweli ulio wazi toka ndani ya kilindi cha moyo wangu, nisingetegemea kwamba mngeweza kufanya, lakini ukweli ni kwamba mmefanya, Na ninaamini ni kwa uaminifu wote. Bwana asifiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki na aweze kuwazidisha maradufu. Amen. Sasa naomba nikimtaja mtu afike hapa, atachukua zawadi yake, na nikishamaliza mimi nitaondoka, nitamwacha mtumishi wa Mungu mgeni wetu rasmi aweze kufungia kambi. Kuna mtu anatoka Sinoni anaitwa Elizabeth Juma Paulo. Kwa Bwana makofi mengi. Elizabeth Juma Paulo. Hawa ni walile darasa. Kuna mtu anaitwa Joseph E. Paulo anatokea EAGT Kisongo. Kwa Bwana makofi, mshangilie Bwana. Kuna mtu anaitwa Daniel Charles M EAGT Kisongo. Kuna mtu anaitwa Loveness Samuel Mungaya anatokea Kimnyaki EAGT. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Kwa Bwana makofi mengi. Kwa Bwana makofi mengi. Hao ndio mawaziri wa baadaye. Kuna mtu anaitwa Jacqueline Agre anatokea Bethania. Kwa Bwana makofi. Sasa kuna lile darasa la watu wa 5 na 6 na vyuo. Kuna mtu anaitwa Shedrack Herzon Kishililika anatokea Sinoni. Kuna huyu hajaandika kanisa lake analotoka, anaitwa Cipriane Christopher. Kwa Bwana makofi. Kuna mtu anaitwa Filipo Yusufu EAGT Lemara. Kuna mtu anaitwa Yoshua Yusto EAGT Sinoni.
Na mtu anaitwa Lydia Mkasanga, anatokea EAGT Mara. Basi baada ya kufikia hapo, sisi tumemaliza, lakini tutajitahidi kwa wakati mwingine tutaenda mpaka wale 10. Kwa hiyo tunaomba tuwe razi, tumefika pale namba 5. Amen. Lakini tutakwenda kwa wakati mwingine mpaka 10, na mpaka hapo basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Asante, asante. Asante. Ongeza makofi kwa Yesu, ongeza makofi. Nasema ongeza makofi, ongeza makofi. Nawasalimu nyote tena kwa jina la Yesu. Vijana nawasalimia wote kwa jina la Yesu. Wangapi wana amani bado kabisa kabisa? Mungu akubariki sana. Kabla sijaleta salamu, nimlete mama mchungaji Kennedy, karibu tusalimie, wasalimie vijana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane hewani namna hii. Amina. Basi nami nijitambulishe, jina langu naitwa Esther Kennedy, nampenda Yesu. Amina. Awali ya yote niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa watulivu kwenye kambi hili. Hebu jipigieni makofi. Tunamshukuru Mungu sana kwa kweli, tumekuwa na kambi zuri zuri, mmekuwa watulivu, wenye nidhamu. Kwa hiyo sifa na utukufu tunampa Bwana. Amina. Lakini mmefundishwa mambo mengi tangu mlipoingia mahali hapa. Mimi nilikuwa ndani wakati mwingine, lakini masomo yote nimeyasikia. Kwa hiyo kile ambacho umepokea, kile ambacho umefundishwa, hebu kakifanyie kazi. Bwana asifiwe, ili usije ukatoka kama ulivyokuja, itakuwa ni hasara kubwa.
Low battery. Please charge.
Kwa hiyo jitahidi sana kuyafanyia kazi yale ambayo umefundishwa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia madhaifu huwa hayakosekani, mapungufu hayakosekani. Mahali ambapo kuna shida ilitokea, tunaomba tusameheane. Hebu mwambie mwenzako, msamehe mama. Kama kulikuwa kuna mapungufu ambayo yametokea, basi tusameheane. Chukua yale mazuri ambayo umejifunza, yale mapungufu basi samehe na kusahau. Mungu awabariki sana, wasalimieni huko mnakoenda. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasoma neno la kufunga kambi hili, naomba nilete salamu na mimi za kipekee sana kutoka ofisi ya askofu wetu wa jimbo hili la EAGT Arusha Magharibi, Dr.
Low battery. Please charge.
Shedrack King'ori. Lete salamu hizi kabisa za kipekee kwa kambi hili kufanikiwa sana kwa neema ya Mungu. Tunamshukuru sana Mungu kutuwezesha kwa kweli kwa neema yake kambi hili kufanyika jimboni kwetu, na ni kweli ni moja ya makambi ambayo yamefanikiwa. Tumpe Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo tumeona tumshukuru sana Mungu kwa neema yake ambayo imekuwepo kwenye jimbo letu kipindi hichi. Tumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo wiki nzima hii tumekuwa hapa. Kwa kweli tumeona ulinzi wa kimungu ukiwa hapa, tujaona mtu amepata shida yoyote, tujaona tukio la kutushangaza. Kwa kweli sisi kama ofisi ya jimbo tunamshukuru sana Mungu kwa neema yake kubwa ya baraka mbalimbali za kiroho na hata baraka zake pia za kimwili.
Low battery. Please charge.
Lakini pia hatuachi kuwashukuru sana viongozi wa idara hii jimbo kwa jinsi ambavyo Mungu amewatumia sana kulifanikisha kongamano hili. Sio kitu kirahisi, na tunafahamu namna ambavyo walianza maandalizi yao haya mpaka leo tunaona tunahitimisha kwa ushindi mkubwa. Viongozi, Mungu awabariki sana, kiongozwa na mkurugenzi, hongereni sana kwa jinsi ambavyo kwa kweli Mungu amewasaidia sana, na hata tunaona neema hii kubwa na vijana wetu kuinuliwa sana wiki hii. Barikiwe sana na Bwana. Lakini pia tutaacha kuwashukuru kwa kweli kama ofisi ya jimbo wachungaji wote ambao wamekuwa sehemu ya kambi hili kufanikiwa.
Low battery. Please charge.
Tunaomba mpeleke salamu kwa wachungaji, waambieni ofisi ya jimbo inawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmeitia moyo hata kambi hili likafanikiwa sana. Tuwashukuru sana kwa kweli wachungaji, lakini pia tuwashukuru sana walimu mbalimbali waliofika jimboni kwetu. Ya Mchungaji Ayubu, Mungu akubariki sana kwa kutoka mbali kuja kwenye jimbo hili. Tunaamini Bwana atakubariki na kukuinua zaidi. Pamoja na walimu wengine wote tunawashukuru ambao wamesimama kwenye madhabahu hii kwa ajili ya kufanya huduma. Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki. Kama alivyosema kiongozi, tupelekeni pia salamu kwa wazazi. Tunajua wamewasaidia waruhusu kuwa hapa. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana wazazi wa makanisa yetu yote ya jimbo hili kwa jinsi ambavyo kwa kweli wamefanyika sababu. Mzazi angesema hapana au sikulipii au kafanya kazi fulani, ulikuwa hauna namna.
Low battery. Please charge.
Kwa hiyo tunawashukuru sana wazazi kwa jinsi ambavyo kwa kweli wamefanyika msaada hata kambi letu hili likafanikiwa. Amen. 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 Hizo ni salamu za ofisi yetu ya jimbo, lakini kama mchungaji kiongozi wa kanisa hili, kama alivyosema mama mchungaji, siachi pia kutoa shukrani za dhati kwa ofisi yangu ya jimbo, kwa maana ofisi ya askofu wetu King'ori pamoja na ofisi ya jimbo kutupa nafasi hii yani kukubali kambi hili pia lifanyike hapa. Tunashukuru sana kwa sababu makambi yanapofanyika sehemu kama hili, kama yanapokuja kwenye makanisa mahali pamoja kama hivi, tunapokea baraka nyingi sisi kama wenyeji, si ndio?
Low battery. Please charge.
Mbona mnaniangalia wapendwa? Mnafikiria tupokee baraka nyingi kuwa hapa wiki hii hatujapokea baraka? Nasema tumepokea baraka nyingi sana, sema amina. Kwa hiyo tunajisikia vizuri kupokea wageni wengi kiasi hichi. Tunaamini kanisa letu kipindi hichi tumepokea baraka za kutosha sana. Sema amina. Si maandiko anasema tunapopokea wageni tunapokea malaika. Kwa hiyo tumepokea baraka nyingi. Nilikuwa naongea na mwenyekiti nikampa mfano wa mtu mmoja anaitwa Obedi Edom, ambaye wakati sanduku la Mungu linakwepa kwepwa kupokelewa, maana sanduku lilikuwa linatisha, ukilipokea kama hujakaa vizuri na wewe linapita na wewe, watu wakawa wanaliogopa kulipokea. Mtu mmoja anaitwa Obedi Edom akasema nileteni kwangu, akapokea sanduku la agano. Alipolipokea tu likafika nyumbani kwake, Daudi akasikia nyumba ya Obedi Edom imebarikiwa, naye akasema naomba nileteni kwangu. Leo wapendwa, tumepokea baraka nyingi sana wiki hii hapa, sema amina. Baraka za kiroho tumepokea nyingi nyingi nyingi, na tunaamini kabisa Mungu ataendelea kuwabariki na nyie. Lakini pia tumepokea, kuna kijana ameokoka hapo wiki hii, tumpigie Bwana Yesu makofi huko mtaani. Kwa hiyo hizi ni baraka kubwa sana kwetu sisi kama kanisa. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu mahali hapa na tunawakaribisha tena. Nasema tunawakaribisha tena. Kama tutanyoshewa fimbo huko mbele ya safari huko tena, tunawakaribisha tena. Jisikieni amani kabisa, na kama kuna mapungufu nafikiri tutaendelea kurekebisha. Si ndio tunakuwa jamani, eh? Najua boys wengi hawajalala vizuri sana kule kwenye yale madarasa, lakini najua ndio tunakuwa, si ndio?
Low battery. Please charge.
Tukipata neema wakati mwingine mtakuta tuko kwenye level nyingine. Sema amina, sema amina, sema amina.
Baada ya salamu hizo, naomba nisome neno. Nitatumia nusu saa, sitazidisha. Mwambie mwenzako nusu saa tu. Kwa naomba nivumilie kwa nusu saa nikwambie tu kitu hichi kidogo cha kukusaidia, alafu tutafunga kongamano hili. Amen. Najua tumechoka, najua hatujafunga. Unajua kama mtu hajafunga afu muda ukienda sana ajala, kuna namna akili yake na, lakini najua nyie si ndio eh? Kuna siku nakaa hata mpaka saa 10 ujala, si ndio? Kwa hiyo tujikaze tumalizie. Mwambie mwenzako tujikaze tumalizie. Alafu isitoshe leo ni siku yetu ya mwisho, si ndio eh? Tulishaomba kwa ajili ya neno la Mungu, lakini kabla sijasoma neno labda niseme nimshukuru sana Mungu, lakini pia nishukuru ofisi yangu ya jimbo.
Low battery. Please charge.
Nilikuwa nataka kupitiwa. Nishukuru ofisi yangu ya jimbo ikiongozwa na askofu wetu Dr. Shedrack King'ori kunipa nafasi hii ya kufunga kongamano hili. Tunajua wote askofu tulikuwa naye katika ufunguzi, si ndio eh? Tulikuwa naye hapa, lakini ameruhusu, amenipa nafasi hii kufunga kongamano hili kwa sababu yeye yupo na majukumu mengine pamoja na makamu askofu wetu ana huduma kule Kijenge. Kwa hiyo wakanipa nafasi hii, lakini pamoja na mweka hazina wetu wa jimbo pia nao wana huduma. Tunajua mikutano yetu ile ya makanisa madogo inaendelea, na mweka hazina wetu wa jimbo Joseph Saidi Mbajo yuko anasimamia ile mikutano, ndio maana hatujamuona pia, lakini kwa sababu ni mwenyeji, askofu amenipa kabisa nafasi hiyo, akanambia tuhitimishe, nifunge kongamano. Kwa hiyo nashukuru sana kwa heshima hii na nafasi hii ya pekee sana ambayo nimeipata kwa ofisi yangu ya jimbo. Hebu nisome kitabu kile cha Mathayo baada ya salamu hizo, sura ile ya 7 na mstari ule wa 24.
Low battery. Please charge.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 hadi ule wa 27. Kama ungeweza kunisaidia hii mic ikakaa ikawa sauti yangu sio nzuri, unaweza ukanirekebishia ikawa ikapanda hai kidogo, alafu
Mathayo sura ya 7 mstari wa 24.
ndio
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja,
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja.
pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile, isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Ndio, ndio,
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu
ndio.
Low battery.
mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Please charge.
Mvua ikanyesha,
Mvua ikanyesha,
mafuriko yakaja, pepo
mafuriko yakaja.
Power off.
zikavuma zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Asante. Mungu alibariki neno lake. Niwashukuru pia sana wapendwa kwa zawadi yenu kubwa ambayo mmenipa. Mungu wa mbinguni awajaze tele. Sikustahili na shangaa na mimi kumbe naitwa. Kwa hiyo mbarikiwe sana na Bwana. Nimeandika kichwa cha somo kifupi kinachosema sifa kubwa ya mtu mwenye akili. Sifa mojawapo kubwa sana ya mtu mwenye akili au tabia. Sifa mojawapo kubwa ya mtu mwenye akili. Sifa mojawapo kubwa ya mtu mwenye akili. Kwenye mabano nikaandika kupokea maagizo na kuyafanya. Sifa mojawapo kubwa ya mtu mwenye akili ni ipi? Kwenye mabano kupokea maagizo na kuyafanya. Tutatafakari maneno haya kwa muda huu kidogo tu, alafu tutafunga kongamano hili. Nimeandika nikasema, namna mojawapo ya kumpima mtu kama ana akili au hana akili ni baada ya kupokea maagizo. Namna mojawapo nzuri ya kumpima mtu kwa mujibu wa Biblia hii kama ana akili au hana akili ni katika kuyapokea maagizo. Ni baada ya kuyapokea maagizo. Naweza tukajipima kwenye hili, tukajipimia hapa Yesu ametoa mfano wa ajabu sana huu kati ya watu wawili, mmoja mwenye akili na mmoja ni mpumbavu. Akasema sifa zao. Mwenye akili ana tabia ya kupokea maagizo na kuyafanya, na ametaja sifa zake nyingine hapo mbele za mtu mwenye akili, kwamba unapofanya maagizo nini kinatokea. Lakini akasema sifa za mtu ambaye hana akili akaitwa mpumbavu. Sifa zake ni kwamba yeye anaweza akasikia kabisa maagizo au maelekezo na asiyafanye. Kusikia maagizo ya Mungu au maelekezo ya Mungu au mafundisho ya Mungu ni uhakika kwamba ukasikia na ukayafanya, ni uhakika kwamba wewe ni mtu mwenye akili. Mtu mmoja aseme amina. Hujanielewa? Sulemani anaunga mkono hichi, Mithali 18, soma haraka haraka nikimbie. Moja ya watu inaosemekana walikuwa na akili pia chini ya dunia ni mtu anaitwa pia Sulemani, na yeye anaunga mkono kwamba ukitaka kujua mtu ana akili nzuri timamu ni pale anaposikia maelekezo au maagizo ya kimbingu na kuyapokea na kuyafanyia kazi. Hebu soma, sikia Mithali 18.
Mithali sura ya 10 mstari wa 8. Aliye na akili moyoni mwake
Hebu sema aliye na akili moyoni mwake. Ah, bwana, mwangalie mwenzako, mwambie aliye na akili moyoni mwake. Ehe.
atapokea agizo,
Sema atapokea agizo.
bali mpumbavu mwenye maneno mengi
Mpumbavu mwenye maneno mengi.
mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka.
Huku kwenye Mithali Yesu anaongelea habari ya anguko la watu ambao hawataki kufanya nini? Wapumbavu wana nini? Wana maanguko. Sulemani anaunga mkono kwamba kama mtu atasikia maelekezo, atapokea maagizo na hataki kuyaishi, basi ataanguka. Ameweka wazi, ni mfano wa mtu aliyejenga nyumba yake mahali ambapo hakuna msingi. Amejenga nyumba juu ya mchanga. Kusikia neno, nimekuja kujifunza wakati kusikia neno la Mungu ni kitu kimoja, na mtu kuliishi neno au kulifanya neno ni kitu kingine. Yaani hivi ni vitu viwili tofauti. Unawezekana kuwa unasikia lakini ukawa kumbe huendi kutenda. Inawezekana kuwa umesikia sana. Kusikia ni hatua ya kwanza na ni ya muhimu sana, maana hata imani chanzo chake ni kusikia. Huwa tunaanza kwanza kusikia, na hiyo ndio hatua ya mwanzo na ya msingi sana. Ukishasikia mpendwa, chochote kama maagizo ya kimbingu, kwenye kulitenda neno ndipo mahali pana kazi. Na kama kuna maeneo tunahitaji kuweka nguvu zetu vijana wa Yesu kuja kwenye kongamano hili, ni eneo la kuhakikisha kila ambacho umekisikia unaweka nguvu na jitihada kwamba nitaishi hivyo, nitaenda kuishi hivyo. Hapo hilo ndio eneo la kuwekeza. Isije kaonekana umekuja tu ukasikia, msikiaji msahaulifu, ikaishia hapo. Wanasaikolojia wanatuambia hivi, unaweza ukawa unasikia. Wanasema kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza. Wanasaikolojia wanasema kuna tofauti ya kusikia na yaani ni vitu viwili vinakuwa tofauti. Inawezekana unasikia lakini husikilizi. Yaani unasikia lakini husikilizi. Unasikia lakini husikilizi. Kusikia ni kusikia, kusikiliza ni kuishi. Nilikuwa nasoma kitabu cha Tafsiri Kumbukumbu, Mungu anamwambia, Israeli, sikiza.
Sio sikia, sikiza. Neno limerudiwa sana. Hajawaambia sikia, amesema sikiza. Sikiliza. Sikiliza. Lengo la Mungu kutufundisha wiki yote hii hapa na kutupa maagizo mengi haya, lengo lake ni nini? Lengo la siku kukaa hapa wiki nzima, wapendwa, lengo ni nini? Mimi nilikuwa nikiwaza sana, hivi lengo ni nini? Zaburi ya 107, nikimbia mbio namaliza tu. Sangani 120, Zaburi ya 107 mstari wa 20, alafu na Isaya 55:9 hadi 12. Lengo la Mungu kutufundisha au kutupa maagizo ni nini? Nimeandika mambo kama manne, nitasema tu yote utayakutana ndio.
Zaburi sura ya 107 mstari wa 20.
Mwingine Isaya 55:9 hadi 12.
Zaburi 107 mstari wa 20, hulituma neno lake huwaponya,
Hulituma neno lake huwaponya,
huwatoa katika maangamizo yao.
huwatoa katika maangamizo yao. Isaya 55:9 hadi 12, 9 hadi 12.
5 9 hadi 12 tunasoma.
Ndio.
Maneno ya Mungu anasema hivi: kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia yangu zi juu sana kuliko njia zenu.
55:9.
55:9 nitasoma. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni,
Kama mvua inavyoshuka na theluji kutoka juu mbinguni,
wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
wala hairudi huko, huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipusha. Ndiyo,
11. Ndivyo itakapokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali itatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale mliyotuma.
ndivyo litakapokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, litatimiza mapenzi yangu. Asante. Lengo la Mungu kutuketisha hapa wapendwa, wiki hii yote, kwanza ni ili kutuponya. Sema amina. Sema amina. Kuponya roho zetu, kuponya nafsi zetu, kuponya hisia zetu, kuponya miili yetu, kutuponya. Mungu anapolituma neno ni ili tupone. Mungu anapolituma neno ni ili kututoa kwenye maangamizo. Ndio lengo lake. Nataka uelewe lengo la sisi kuwepo. Sio tumekuja tu. Mungu anapotuleta na mpango wa kutusaidia. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anapotukusanya hivi, ana mpango wa kutupatia mahitaji yetu mbalimbali. Na naamini wiki hii tumepokea. Lakini pia zaidi, namba 4, kutupa ufahamu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hatujaja tu wapendwa, Mungu hajatukusanya tu bila shabaha au bila lengo. Tumekusanywa hapa kwa ajili ya baraka mbalimbali. Nitaka uelewe sana hicho. Nitaka uelewe sana hicho. Nikaandika pointi nasema Mungu hawezi kutenda kazi yake ya kumkuza muamini kiroho wala kumsaidia kwa njia yoyote nje ya neno lake. Narudia, Mungu hawezi kutenda kazi yake ya kumkuza muamini kiroho wala kumsaidia kwa njia yoyote ile nje ya neno lake. Tumekuja hapa ili kusaidiwa na Mungu. Kujifunza neno la Mungu ni kitu cha muhimu sana. Tukishajifunza ili tuone matokeo sasa, ndio inafuata hatua hiyo ya kuhakikisha unasimama upande wako, unahakikisha unapokea maagizo. Sema amina. Wapendwa, tumesikia mambo mengi sana wiki hii, kweli? Tumesikia mambo mengi, tumesikia mambo mengi, na inasemekana wanaosikia sana huwa watadaiwa sana. Inasemekana watu wanaosikia sana huwa wanadaiwa sana.
Mimi huwa naogopa. Yaani vile unavyosikiaga kwa wingi sana, ujue unadaiwa deni kubwa zaidi na Mungu. Kama kweli utatoka kwenye kongamano hili, hakuna kitu umetoka nacho, hakuna kitu kimekugusa, huoni impact yoyote, mpendwa, ni hatari, ni hatari mno, kwa sababu tutadaiwa. Tumefundishwa masomo mengi. Tumefundishwa masomo mengi, ameyataja mwenyekiti hapa, mengi mengi tu maadili. Kama utaenda kufeli kwenye maadili na umefundishwa hapa, nikwambie ukweli, hiyo kesi ni ya kwako. Hautaidai ofisi ya jimbo, hautamdai, yaani hakuna mtu utakaye laumu. Kama utatoka hapo umeacha maadili yako, hujaondoka nayo. Umefundishwa kwa habari ya kumpata mwenzi mwema wa maisha yako, ukaenda ukakosea, hautamdai mtu mwingine, ni wewe. Tumefundishwa vitu vingi, maadili. Kama umefundishwa injili yote hii, usizini, ukatoka hapo ukaenda ukazini, maandiko nasema huko kichwani huna akili hata moja, hata hii. Wanaopokea vitu vingi huwa watadaiwa sana, watadaiwa sana. Yaani kama kuna kitu umefundishwa kwenye madhabahu yako ukaenda ukaishi tofauti, fanya mwenzako hapo hivi, ni kichwani tu, yaani hapa kichwani anasema tu unasikia, una akili. Yesu amesema mtu anasikia hafanyi hivyo, hana akili. Baada ya kongamano hili, mtazamo wa Mungu ni upi? Ni kuona mabadiliko katikati ya vijana wa jimbo la Arusha Magharibi. Sema amina. Si useme amina kama tuko pamoja. Yaani mtazamo wa Mungu wapendwa, baada ya kufunga kongamano hili, mtazamo wa wachungaji baada ya kufunga kongamano hili, mtazamo wa mzazi ambaye amekuruhusu wewe ukaja hapa, mtazamo wake ni kuona kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Sema amina. Maisha ya kiroho, maisha ya kimaadili, maisha ya kawaida, kwenye uchumi, maeneo yote, maana hakuna kitu ambacho hatujasikia. Nilisikia kwa shuhuda fulani sasa, nika watu wakubwa wa mama hivi ikifika mahali kama mtu analipiwa ada na mzazi, anatoka mbali, analipiwa ada, analipiwa vitu gani, anakuja kwenye makambi kama haya, alafu anakwenda nyumbani haonyeshi tabia nzuri, yaani utafikiri hakuwa kambini. Hivi mzazi anajisikiaje? Yule baba mmoja alimwambia mke wake wakati fulani wa nyuma kwenye makambi ya Dar haya, baba anafunga safari, alikuwa nauli kubwa, ada kubwa, anaenda Dar kwenye makambi. Si baba anajua mama anaenda kutengenezwa, si ndio? Akija atakuwa mtu wa Mungu. Mama amekuja ndio kwanza haonyeshi hata kama alikuwa kwenye kempu fulani anatengenezwa, yaani haonyeshi. Yule baba alimwambia hivi, mimi sitatoa nauli yangu tena, maana tokea unaenda kwenye makongamano sioni ukibadilika. Hata wazazi nao wapendwa, wanapoona unarudi kama ulivyokuwa, wanakuwa discouraged, hajisikii vizuri. Ndio maana ukirudi nyumbani muonyeshe mzazi ulikuwa kambini, kuna kazi ulikuwa huwezi kufanya, anza kufanya. Ulikuwa unaamkaga saa 3, amka saa 12. Ulikuwa unaishi, yaani onyesha mzazi hata siku moja mwanangu, yaani atiwe moyo kwamba hebu Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie kujifunza ni safari ya mabadiliko. Ona wengine hawasemi. Mshike mwenzako mkono, niko serious wewe. Mshike mwenzako mkono, mwambie kujifunza ni safari ya mabadiliko. Ya mabadiliko. Yaani kama unajifunza na hubadiliki, basi. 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 Yaani kama mtu anakuja kujifunza alafu abadiliki, hicho ni kitu cha hatari. Nimalizie kwa kusema hivi. Shetani huwa ni mjanja sana. Anaweza akakuruhusu ukaja hapa kambini, ukafika hapo ukasikia kabisa, ukasikia, lakini akakuzuia usilifanye neno la Mungu. Huwa anamuitaga shetani huwa ni mtoto wa kijiweni. Anaweza akakuruhusu ukaja kwenye kongamano kama ukasikia vitu vingi, lakini akakuzuia usiyafanye maagizo. Utasoma mwenyewe haya maandiko, zimeandikwa hizo tabia zake. Kuna hali zimeandikwa vile tuna vita na kuyafanya maagizo ya Mungu. Andika tu Mathayo 13:4 hadi 13 itakusaidia. Wakati mpanzi anakwenda kupanda mbegu, jinsi ambavyo kumekuwa na vita kubwa pale. Kumekuwa na vita kubwa sana. Watu wanasikia maneno mengine yanadondokea kwenye mwamba. Mwamba unakuwa mgumu, hayazai. Mengine yanaanguka kwenye miiba, yanasongwa. Mengine yanaanguka njiani, ndege wanakuja wanakula. Hiyo ni vita tu, kwamba unaweza ukasikia neno usipojitahidi kufanya maamuzi kwamba nimeamua. Shetani anaweza akaruhusu ukasikia, lakini akakuzuia usichukue hatua. Panahitaji kufanya maamuzi pia ya wewe binafsi kwamba nimeamua kila ambacho nimekisikia nitakwenda kukifanyia kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana wanatuambia hivi, wanasemaga hivi, usipoliombea neno ulilolisikia, usipokuwa na tabia ya kuwa na maombi ya kuyaombea yale uliyoyasikia, wanasema hiyo ni mbegu isiyofukiwa, italiwa tu. Haleluya. Usipojiombea ukajiwekea maombi, inawezekana wiki inayoanza kesho ukajiwekea maombi ya kurudia ukarudia kujiombea kwa yale ambayo umejifunza, kujiombea kwa nguvu. Nikwambie hivi, hiyo ni mbegu isiyofukiwa, italiwa tu. Najua wewe umetoka hapo na shamra shamra. Nikwambie ukweli, usipoweka mikakati kufuatilia mafundisho haya na ukapata muda ukajiombea, tunasema hivi, hiyo ni mbegu isiyofukiwa, italiwa. Ndege ni nani? Ndege ni shetani, anachukua. Umesikia unashangaa leo haunalo. Umesikia maadili inachukuliwa. Umesikia tu masomo ya uchumi yamechukuliwa. Utoaji imechukuliwa. Hili wanachukua. Ndio maana kujiombea, kwenda kujiombea ni kitu cha msingi. Tena wataalamu pia wanasema wataalamu wengine mambo haya ya kuhifadhi maneno ya Mungu, anasema yanapopita masaa 72 yakapita, mtu hajachukua hatua yoyote juu ya kile alichokisikia, akakisahau kwa 95%. Kama haitakusaidia hiyo basi. Zikiisha siku tatu hujafanyia kazi ulichokisikia. Au kabla ya hilo, hebu soma Isaya 48:17 afu nimalizie.
Isaya 48.
17. Alafu atanisomea na Samueli wa kwanza 3:19. Sichukui muda wako mrefu, nimesema nikukazie tu mahali penye nguvu ni hapo, sije ukapasahau kabisa.
48:17 Isaya. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongezaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Amen. Asante.
Samueli wa kwanza.
Subiri kwanza, tamalizia. Wapendwa, nimalizie hivi. Mtu kujifunza na kuto kubadilika au kuto kuchukua hatua yoyote baada ya kujifunza, kuto kuamua kuchukua hatua yoyote yenye mwelekeo mpya ni hasara moja kubwa sana. Yaani nimekuwa nikiwaza kama tumekuwa hapa kwa wiki nzima hii. Mimi wakati napewa nafasi niambiwa tutafunga kambi, nimetafakari vitu vingi, jinsi ambavyo kambi hili limegharimu watu vitu vingi. Kambi limegharimu watu vitu vingi. Wachungaji wamejitoa, watumishi wa Mungu, viongozi wa jimbo C.G.M wamejitoa, maandalizi yamefanyika makubwa, watu wametafuta magari, wanaleta watu huko mitaani, wanawaleta mpaka huku. Umekuja umekaa hapa, wakati mwingine mazingira si mazuri sana, umekaa kwa shida, umelala kwa shida, umekula kwa shida. Nimekuwa nawaza hizi gharama, alafu the end of the day mtu atoke hapa hana kitu. Unajua nimeogopa. Yaani nimesema mbona kama ni hasara kubwa sana. Nimesoma ile andiko la kwamba Mungu siku zote anataka sisi tupate faida. Mungu hataki tupate hasara. Na moja ya kitu kwenye maisha yangu napambana nacho sana, niseme ukweli, nyakati hizi nimekataa kufanya biashara ambazo hazina faida. Nimekataa. Hata nikikaa pale nyumbani saa nyingine naangalia ka TV kangu, naangalia TV kwa faida. Siangalii kwa sababu naangalia tu. Napata faida yoyote kwenye hapo, napata faida. Nikitoka hapa nakwenda mjini, siendi kufanya window shopping, naenda kwa faida. Nimekataa kufanya vitu ambavyo havina faida. Nikae hapa wiki nzima afu hakuna kitu nimeachieve. Kweli, kweli, kweli. Sioni kwamba hapana. Kwa hebu tuone ile gharama, alafu usikie uwivu kwamba Mungu umenifundisha. Acha nitoke zangu hivi. Acha niende zangu hivi. Acha nipite njia hii. Acha nichukue hili. Utaitwa ni mtu mwenye akili. Moja ya kitu kinachokitesa kizazi chetu cha leo ni kuto kupokea maonyo, maagizo. Na hapo ndipo wengi wanapoharibikia. Hebu mtu wa Mungu jivike moyo kwamba mimi natamani kuwa mtu mwenye akili, nimejifunza hapa, nitafanya maagizo. Sema amina. Hebu soma andiko langu la mwisho niombe. Samueli wa kwanza 3:10. Na kijana mmoja nimempenda, anaitwa kijana mwenye akili. Malizia, mnamfahamu sana Samuel. Samueli wa kwanza 3:19.
Maandiko yanasema Samueli akakua,
Mtoto Samueli akakua,
naye Bwana alikuwa pamoja naye,
Bwana alikuwa pamoja naye.
wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini.
Hebu sema, wala hakuliacha neno lolote likaanguka chini. Hii ni sifa ya kijana ambaye ana akili vizuri. Akisikia neno la Mungu la kumfaa, la kumuinua, la kumjenga, haliachi likadondoka. Samueli ni moja ya vijana waliofanikiwa sana. Yaani ukitaja watu waliofanikiwa sana wakiwa vijana mpaka watu wazima, kiroho alistawi mno, kihuduma alifanikiwa mno, na hata kimaisha. Siri yake kubwa ni hiyo akili. Hakuliacha neno likadondoka. Naomba tusimame. Tusimame wapendwa. Sitaki nikuchoshe. Hilo tu. Hilo tu.
Mtu anayesikia maneno ya Mungu na kuyafanya anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Oh, pepo zikavuma, mvua zikanyesha, zikaipiga nyumba isitikisike, maana imejengwa juu ya mwamba. Hebu mchana huu wapendwa, tunapoenda kufunga kongamano letu hili, funika macho yako mtu wa Mungu, funika macho. Liko andiko linasema, mnaona mambo mengi lakini hamyatii moyoni. Tumesikia mambo mengi, hebu tuyatieni moyoni wapendwa, tuyafuatilieni, tutaona baraka za kushangaza. Kama alivyokuambia Mungu anapolituma neno ni ili kusaidiwa, ni ili kutubariki. Na atatubarikije? Tunapoyafanya yale maagizo, tunapoishi kama anavyotaka tuishi. Sasa mimi tokea nimeingia hapa nimesikia elimu kubwa sana kwenye madhabahu hii wiki hii. Zimetoka elimu kubwa sana za kubadilisha historia ya maisha yetu kiroho na hata kimaisha. Oh, simpendi sana kiumbe anaitwa chura. Chura ni kiumbe anakaa muda mwingi kwenye maji. Maisha yake mengi anakaa kwenye maji, lakini akitoka nje bado ana ukurutu wa hatari. Ana ukurutu na anaishi kwenye maji. Maji hayamsaidii. Ushaonaga mtu nyumbani kwake ana masabuni mengi, lakini manguo yake yananuka, afui. Tumekaa hapa wiki nzima, kumekuwa na maji, kumekuwa na Roho Mtakatifu. Maji ya kututakasa yamekuwa ya kutusaidia, maneno ya kututakasa na kutusaidia. Hebu tutoke hapa tukiwa watu wengine wapendwa, isiwe kama chura anayekaa kwenye maji, lakini akitoka bado kuna ukurutu kwenye mwili wake. Tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante mchana wa leo. Asante kwa neema hii kubwa. Asante kwa sauti yako hii. Asante kwa jinsi ambavyo umekuwepo katikati yetu Bwana. Asante kwa mchana wa baraka na wa thamani. Asante kwa vijana wa EAGT Arusha Magharibi. Asante kwa jinsi ambavyo Baba umekuwepo nasi wiki hii. Asante kwa jinsi ambavyo umetusaidia wiki hii. Asante kwa jinsi ambavyo umetuhudumia wiki hii. Asante kwa pendo lako la ajabu Ramaka. Asante kwa huruma zako za kipekee. Asante kwa upendo wa ajabu. Asante kutupa nafasi ya pekee. Mataifa mengine hawapati nafasi kama hizi, lakini Tanzania umetupa nafasi hata ya kujifunza kwa amani kabisa Bwana, ili tufanikiwe, ili Bwana tustawi. Asante kwa wiki yote hii Bwana. Asante kwa neema yako kubwa iliyokuwepo. Asante kwa ulinzi wako uliokuwepo. Asante kwa fadhili zako zilizokuwepo. Asante kwa msaada wako uliokuwepo. Asante kwa kila ambacho Bwana umekiachilia kwa vijana wa EAGT Arusha Magharibi. Tunaamini matengenezo makubwa, tunaamini mageuzi makubwa, tunaamini mabadiliko makubwa ya kiroho Bwana, ya kihuduma Baba, ya kimaadili, hata ya kimaisha na kazi zao, katika jina la Yesu. Tunaamini mabadiliko makubwa katika jina la Yesu. Jina lako libarikiwe Bwana, jina lako litukuzwe mchana wa leo. Asante kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema sana katikati ya vijana wetu Bwana. Ubarikiwe kwa kila uliyemjaza neema. Asante kwa karama na vipawa ambavyo umeviachilia. Asante Mungu wangu kwa sababu moto unakwenda kuwaka katika jimbo letu la Arusha Magharibi, kwenye makanisa Bwana, moto unakwenda kuwaka kwenye familia zetu, moto unakwenda kuwaka, kizazi kinachokuja kitakacholibeba jina lako. Tunakushukuru Rabaka rima sekepoka kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu hautakiacha kizazi hichi Bwana. Wameamua kuwa na wewe, wamekataa mambo ya aibu sasa yaliyositirika, wamekataa mambo ya aibu, wamekataa dhambi za siri, wamekataa ukaidi, wamechagua kuwa watu wako, Wamechagua kulibeba jina lako, wamechagua kuwa upande wako Ramaka, wamechagua kukutumikia. Asante Baba yangu, nakushukuru. Asante hata kwa mafundisho haya. Hebu kwa dakika chache naomba tufanye kama tatu, tufanye maombi ya kushindana na roho ya kuzuia sisi kulitenda neno. Nasikia sana hicho kitu, shetani yuko tu hapo njiani ukitoka mlangoni, yani ameruhusu uingie, lakini anatamani ukitoka tu, yani wewe una kitu. Hebu tukatae kwa dakika chache, fanye maombi ya vita kukataa roho ya upinzani, sisi kuyaishi yale ambayo tumeyasikia. Chukua silaha katika ulimwengu wa kiroho. Biblia inasema mtiini Mungu basi mpingeni shetani. Sitaki kuona kijana ambaye hapigani vita, na tunapopigana vita ukinyamaza, ujue wewe utavamiwa. Toka shetani, toka shetani, toka shetani, roho ya upinzani, roho ya upinzani wa kuyaishi maneno ya Bwana, roho ya upinzani, roho za upinzani, toka shetani, haribika shetani, nguvu ya upinzani kuyaishi maneno, roho ya upinzani, toka shetani, haribika shetani, haribika shetani. Kila madhabahu zinazoshindana na kweli ya Mungu kwa vijana hawa, kila madhabahu za mashetani, roho ya mpinga Kristo, pigwa shetani, pigwa shetani, pigwa shetani, roho ya mpinga Kristo, kemea roho ya mpinga Kristo. Hiyo ndio roho inayopinga neno lisifanye kazi kwenye maisha ya watu. Roho ya mpinga Kristo, tunakupinga, tunakupinga, tunakukataa kwa moto wa Roho Mtakatifu, tunateketeza hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu za mashetani za kuzuia neno la Bwana lisizae ndani ya vijana hawa. Haribika mpinga Kristo, haribika shetani, haribika hela, haribika wasi, haribika Lusifa. Achia watu wa Mungu, acha neno la Mungu likazae kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Neno kusongwa na shughuli, toka, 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 toka. Ramasaka pokekeke rimasaka, wanapigwa hao, wanatoka hao, wanakimbia hao. Toka, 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 toka shetani, toka, toka, roho ya uzito, toka, toka, hauna mamlaka. Yesu akukemea, Yesu akukemea, Yesu akukemea. Saa yetu ya kufanikiwa imefika. Saa yetu ya jimbo hili kufanikiwa imefika. Rabosaka, raboseke, rabosaka yakapoka, hamtatuweza mashetani, madhabahu za mizimu, madhabahu za mihongo, mmeshindwa. Baba, asante, chilia wepesi kama Daudi alivyoimba na kusema, nitegemeze kwa roho ya wepesi. Wape wepesi, wepesi wa kuyaishi haya, wepesi wa kuyaishi haya, wepesi wa kuenda katika njia hizi. Kila aliyosikia wape wepesi, wape wepesi kwa jina la Yesu. Asante kuangusha nguvu inayozuia neno lako lisifanyike kwa jina la Yesu. Asante Baba yangu, asante Mungu wangu, asante shujaa wa msalaba, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu, amen. Basi nitangaze kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa maneno haya tunalifunga kambi letu hili la jimbo EAGT Arusha Magharibi, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen, amen, amen. Piga makofi kwa Yesu, makofi, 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 makofi. Haleluya! Barikiwe na Bwana.
Basi kongamano letu limeshafungwa, na sasa kama yatakuwepo matangazo mengine tutaendelea kupeana kwa utaratibu wetu. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.
Tuwatakie safari njema. Amen. Amen. Mkifika makanisani mwasalimie wachungaji. Wametutia moyo sana, mwasalimie. Lakini salamu za kupeleka kanisani za kuwa ibadani siku ya Jumapili. Hiyo ndio itakayoonyesha kwamba huyu kijana ametoka kwenye kambi. Na baada ya hapo sasa nimkaribishe katibu, karibu.
Amen. Amina. Tunashukuru sana baba yetu katibu mkuu wa jimbo letu. Mungu akubariki sana kwa ujumbe mzuri. Niwashukuru wajumbe wote. Wakati tukiwa tumesimama hivyo, tutaenda kuahirisha pamoja na kuombea chakula, alafu nitakutangazia matangazo machache tu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Sante Mungu kwa ajili ya wema wako Mungu. Umekuwa nasi wiki nzima mahali hapa tangu Jumatatu hadi siku ya leo. Pokea utukufu na heshima Mungu, wewe ambaye umetujalia neema hii. Tumepokea mengi, tupe kuyaishi, tupe kuyatenda, e Mungu mkuu. Tusiwe wasaulifu, tusiwe wasio na akili, lakini tuwe wenye akili njema kuyatenda yote ambayo Mungu wetu umenena nasi siku hizi tano. Na kushukuru Mungu wa mbingu na nchi, watoto wako wanapoenda kutawanyika, wewe utawalinda, utawaponya, utawahifadhi Mungu wangu, kila mmoja katika njia yake Bwana utampeleka salama, utaponya vyombo vyote vya usafiri wanaotumia. Wanaenda mbali utaenda pamoja nao, wanaenda karibu utaenda pamoja nao, wanaenda kwa miguu utaenda pamoja nao. Ponya maeneo yote, e Mungu mkuu, linzi wa kimbingu kawe na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana majeshi kwa vyakula ambavyo viko mbele yetu sasa, naomba mwaminifu ukaviponye na kuvibariki, ifanyike afya na nguvu kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Sema Yesu makofi, sema amen. Tumefikia mwisho wa kongamano letu, ni kutangazia kwa